Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, unapoona ishara hizi saba, basi jua ina maana mashetani au mapepo au roho chafu zinahitaji zikubakize kwenye vifungo, au ngome ya giza inahitaji uzidi kufungwa. Kwa hiyo unachohitaji ni kuhakikisha unayashinda haya, ni kuhakikisha unayashinda haya. Ukisoma Mathayo 17:21, Mathayo 17:21 inajaribu kukwambia na ipo tayari kusema hivi. Mathayo sura ya 17 mstari wa 21, nataka nikusomee hapa neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema hivi kwamba lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Lakini namna hii haitoki kwa kusali na kufunga. Kwa hiyo haya mambo ambayo tunaenda kukuambia yanahitaji uwe tayari kuomba, uwe tayari kufunga, uwe tayari kusali, uwe tayari kujiweka karibu na Mungu kuliko hapo awali. Cha kwanza ni pale uzembe unapotokea. Hiyo ni roho ya kukurudisha nyuma, ya kukufanya usisonge mbele, usipige hatua na usifanye maamuzi yatakayokuwa sahihi kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili ni pale unapokuwa hueleweki, una sura mbili, ni kigeugeu, ina maana si wa moto si wa baridi. Ndio maana Yesu kwenye maandiko anasemaje kwamba usiwe wa moto, usiwe uvuguvugu, bora kuwa wa moto kuwa wa baridi. Kwa ukiwa na two personalities, kuna possibility kubwa ya kukaa katika kifungo cha shetani. Lakini tatu, lazima uache kula kupitiliza. Kula kupitiliza ni ishara ya kwamba roho ya giza inakuandama, kwa sababu lazima upate muda wa kufunga, lazima upate muda wa kutengeneza, kujenga roho yako, kwa sababu unapokula unajenga mwili, lakini unaposali, unapoomba, unapofunga unajenga roho yako. Sasa kuna watu wanakula mwaka mzima hawajawahi kufunga. Hao wana possibility kubwa ya kufungwa na kuandamwa na giza. Unapoanza kufunga leo, ina maana utaweza kutengeneza nguvu kiroho, hivyo mwili hautoweza kuharibika. Lakini unapokuwa na nguvu ya mwili na roho hauna nguvu, ndugu yangu, huwezi ukafika popote duniani, kwa sababu vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kitu cha nne ni pale unapokuwa na mawazo au na fikra au na hisia usizoweza kutawala. Ni rahisi sana kuwa mwenye hasira, ni rahisi sana kuchukia, ni rahisi sana kuleta ugomvi, ni rahisi sana kuwa ni mtu ambaye unabadilika badilika ovyo. Ndugu yangu, ukiwa hauwezi kutawala hisia zako, ni rahisi sana kuangamia. Ndio maana kitabu cha Mithali kinasema hasira siku zote huchochea ugomvi, bali jawabu la upole huleta amani na upendo. Lakini kitu cha tano ni pale unapokuwa na fikra mbili mbili. Fikra mbili mbili ni kwamba huna maamuzi kwenye maisha. Soma kitabu cha Yakobo 1:8 kitaweza kukuonesha. Kwa hiyo usipokuwa na fikra moja yenye msimamo katika Mungu, unateteleka, mara upo kwa waganga, mara upo kwa Mungu, mara upo kanisani, mara upo kwa wasoma nyota, mara unafuatia vitu vya ovyo mitandaoni. Hizo zote ni ishara za baadaye kuja kuishi maisha ambayo hayatoweza kukuletea matokeo. Lakini kitu kingine ni pale unapoanza kupambana au roho za kurudi nyuma zinaanza kukupambanisha. Ulishawahi kuona kwenye maisha yako umeanza kushuka kiuchumi, umeanza kushuka kihuduma, na unaanza kushangaa kwamba mambo yanaanza kutoeleweka. Unapoona mambo yanaanza kutoeleweka, ina maana hizo ni ishara za kuja kuanza kusumbuka, kuumia, kuteseka na kushambuliwa na nguvu za giza. Unapoona kwamba unavutwa nyuma na mashetani, unaanza kufanya matendo yasiyompendeza Mungu, unashangaa kwamba kila unachojaribu kustruggle kupambana nacho hakifanikiwi, basi hizo ni ishara za roho za giza, za mashetani, za mapepo zinazolenga kukurudisha nyuma kila wakati. Lakini pia unapoona marafiki zako wote ni watenda dhambi, ukiona Marafiki zako wote wanaokuja kwenye maisha yako ni watenda dhambi, wazinzi, washirikina, waganga, watu wabaya, na wewe mwenyewe kuna uwezekano wa kuja kurudi nyuma. Ndio maana maandiko yanasema kwenye vitabu vya Agano Jipya, kusoma kitabu cha Timothy, cha Petro wa pili, kinakwambia kwamba tuwe tayari kujitenga na wale watu ambao hawapo kwa ajili ya Mungu, kwa sababu unapokuwa na rafiki asiyefaa, basi moja kwa moja na wewe kuna uwezekano wa kuiga zile tabia na kuishi maisha yasiyompendeza Mungu. Lakini ukianza kujua kwamba kumpendeza Mungu moja kwa moja kunatengeneza na mazingira matakatifu, basi utakuwa tayari kujitenga na vitu visivyofaa. Sisemi uwachukie, sisemi watukane, sisemi wahukumu, hapana, ila wewe wasamehe, waachilie, lakini tengeneza mipaka kwenye maisha yako. Kama ni watu wa karibu yako, basi wewe focus na mipango ya Mungu na uwe tayari kujiisolate, lakini kwa lengo la kumtafuta Mungu na kuwa karibu na Mungu. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa zingatia haya mambo 7. Kama yanatokea kwenye maisha yako, ni mambo ambayo unatakiwa uyapige vita haraka sana, ili Mungu azidi kutenda kazi, Roho Mtakatifu azidi kutenda kazi ndani yako. Nataka nikukumbushe usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri. Kuna vitabu vingi na ushauri utaupata. Watu waliotutafuta maisha yao ya kiroho, maisha yao ya kimahusiano na maisha yao ya kiuchumi yamebadilika, na maisha yao ya kindoto yamebadilika. Leo unapochukua hatua ya imani, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.